Tengezwa ambavyo havina maana. Kuna baadhi ya mashabiki wanakuwa wao wana sauti kwenye hivi vilabu, wanakuwa wanaongea mambo mengine ambayo hayana maana. Sisi wengine hatupendi kuongea mambo ambayo hayana msingi.
Umeona mtani kampiga mtu sita.
Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ameingia kwenye mfumo, yamemkuta aliyomkuta.
Na Kibu Dennis amefufukia hapo.
Mimi nadhani katika mchezaji ambao kwa nchi yetu tunamtegemea lakini hatuangusha ni yule. Nadhani mchezaji kama unakaa miezi 14 kwenye msimu unacheza nafasi ya mbele, alafu unakuja kufunga mchezo sijui wa mwisho sijui inakuwaje, ile ni hasara kwa klabu. Ila kwa sababu mpira wetu sisi mpaka atokee mtu aseme.
Lakini ana mchango mkubwa Ukiacha kufunga.
Mchango gani? Mchango gani? Kukimbia au kufanyaje?
Ukiacha kufunga.
Mchango wa mchezaji kukaa kwa mbele, afunge magoli, atoe assist. Beki kazi yake kuzuia timu isifungwe. Kipa kazi yake kudaka timu isifungwe. Wewe unaposema mchango, mchango gani?
Si anawachosha mabeki.
Anamchosha beki gani? Anachosha mabeki wangapi bana? Acha tuache mpira ya kishamba hiyo. Faida gani? Faida tunataka mchezaji ndani ya mechi tatu. Kwa nini unauliza kwa nini Aziz Ki alikuwa anauliza hajafunga? Alikuwa chezi? Alikuwa anacheza?
Alikuwa na kiwango kibovu.
Hakuna kiwango kibovu, alikuwa afungi. Alikuwa afungi, mimi nakwambia Mula. Na ukitaka ujue star anazungumziwa. Si unaona sasa hivi? Sasa hivi kuna mechi kama mbili tatu Dube hajafunga. Ifike mechi ya tano ya sita hajafunga nasikia. Mbona afungi? Wakati anatoa pasi za magoli yule. Lakini haulizwi.
Mukwala ana goli 9 sasa hivi na amecheza dakika chache tu.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Ukitaka tuzungumzie uwezo wa mchezaji kati ya yule mbeba magunia yule bonge bonge. Unamwita nani yule?
Ateba.
Wale makolo bana. Pale bana wanang'ang'ania tu kwa sababu ndio mwalimu yule kashamleta. Lakini mimi nina imani yule mtaja hapa Dese Mukwala yule mchezaji ambaye anacheza anafaa kucheza pale kwa makolo mbele. Kwa sababu anakuonyesha kabisa kwamba ana vitu zaidi ya vitatu. Anakimbia, anapiga chenga, anajua kukaa kwenye maeneo. Umeelewa? Sio mchezaji ambaye anasubiri mtu amsukume ili afunge goli, hapana. Ana goli 9 kwenye klabu yao. Ana penalti hata hii moja. Kuna mtu ana goli 8, ana penalti 5. Lakini ndio forward namba 1. Ndio anasema anasaidia timu atakuwa sukuma sukuma watu. Yaani yeye afungi mpaka asukume mtu yule amsukume, na kama angekuwa marefu anamwangalia yule. Kila siku filimbi za faulu.
Ahoa ana goli 12 sasa hivi amekaa juu pale. Mbio za ufungaji zimekuwa za moto.
Sisi tukiamua ile nafasi kuipigania Mula tunaipigania.
Kwa Mzize au Dube?
Kwa wote yule, kwa sababu sisi wachezaji ambao wana magoli 10 watatu. Lakini hatuseme eti mpira wa kutenga ile nenda kapige uwe mchezaji uwe mfungaji bora. Hii sio hatuna.
Watatu na nani shehe?
Dube 10.
10.
Mzize Sawa?
10.
Max ana ngapi? 7. Okay, 7. None. Daniu Pacome.
Pacome 7. 7.
Umeona? Sasa hizo 7 wewe ukiziangalia hizo hakuna ambaye amechukua mpira ameenda kutenga kwenye kiduara cheupe. Hakuna. Mtu ambaye amechukua mpira akaenda kutenga kwenye kiduara cheupe hakuna. Tukiamua tuseme hivyo anapita moto. Huyo unasema ana goli 12.
Wa moto lakini.
Sidhani kama anapungua penalti 7.
Wa moto lakini.
Kwa timu anaocheza wa moto.
Amumtamani.
Kama si hivi wewe ndio kwa mwalimu wa mpira pale Yanga ile acheze mbona mtoa nani? Ili yule aingie. So unajua tuongee vitu ambavyo vipo kabisa ili yule acheze. Unamtoa nani?
Hana wa kumtoa.
Ndio maana utaona kuna mambo kwa pale alipo acha alikuwa wa moto.
Kama Chama anakaa benchi.
Chama mimi nadhani Chama ulikuwa sisi wana Yanga. Unajua unataka wanaofuata wale Waarabu. Ukitaka kumdhorofisha timu pinzani kamchukue mchezaji wao walomtemegea. Chama sio kwamba mchezaji mbovu, lakini katika aina timu waliokuja sisi kwa sababu kidogo na mfumo ule tofauti.
Lakini wenyewe wanasemaje? Chama sasa hivi hata akiingia anakimbia tofauti na Chama wa kwao. Chama amebadilika.
Kwa sababu mimi najua Chama sio mchezaji mbaya. Kwa sababu afu mchezaji angalia katika mwendelezo wake ambao kama ninavyokuambia. Hata akiingia akija anafanya kile kitu kilichokuwa bora, afanye kile kitu kilicho bora. Lakini mwisho wa siku alivyokuambia kaja kwenye timu ambayo ilikuwa tayari imeshafanyaje? Imeshajaa wachezaji. Kwa hiyo ili aingie maana kama mtoe mtu. Ndio unakuja kama mwalimu wa mpira, una Maxi, una Aziz Ki, una Pacome, una Mzize, una Dube. Umeelewa? Una Chama mwenyewe, una Duke Abuya, una Mudathir haya. Umeona? Kwa hiyo lazima tu hapa kuna wengine atakaa benchi. Mwisho wa siku walimu wanakuwa na falsafa zao
mpaka kwenye mechi za FA.
Inategemea. Kwa hiyo katika mechi ambazo ngumu ndio hizo za FA. Unataka kujua hivyo wauliza Azamu kimekuta nini? Hivyo naambia wale Azamu maandalizi waliofanya na FA yale na wale Nani Mbeya City ndio wanafanya na Yanga. Wanataka wafanye nani maandalizi kama yale kwa sababu walidharau kimakuta nini? Hawamo. Hawana pa kujishikia hata sehemu moja. Mpaka sasa hivi nakwambia wabaka hawajui washikie kwenye nafasi ya pili, nafasi ya tatu, F. Wewe unajua sasa hivi kuna nchi, kuna timu inaitwa Washapoteza mwelekeo.
Wamepoteza mwelekeo.
Ile dharau ndio imewaponza. Nikupe mfano mmoja. Umeona Makolo juzi wameenda kwenye FA. Sababu kuna timu yao full squad pale. Kuna nani mchezaji mbovu alicheza? Mbona hakuwapanga wachezaji wa B wale? Wajua kabisa hii katika mechi.